Kwenye barua nilisema we support the development. Hii barua hii, paragrafu ya pili, twaunga mkono, au labda nimwambie Kidigo, labda ataelewa zaidi, sijui ni nani huyo. Tuliandika twaunga mkono kujengwa kwa barabara, lakini hatukuhusishwa kwa jambo hilo kutoka mwanzo, kwa sababu road reserve ipo, twaijua. Kando ya road reserve ile ambayo haijawekwa lami ni mali ya Kaya, ni mali ya KWS, ni mali ya forest, na iko kwenye sheria ya Kenya, kwenye legal notices. Pia ile legal notice nkayaandika gazette notice, wengine hupenda kuita hivyo. Ile gazette notice pia niliandika gazette notice, asema wazi wazi kuwa ile msitu ni Kaya Kwale. Tena gazette notice yataja mapu iliyopo, na mapu yenyewe ndio hii ambayo ni Kaya Kwale, ndio ambayo iko describe kwenye ile gazette notice. Waende wakachukue from Survey of Kenya na pia wasome ile gazette notice. Si kupayuka tu kusema kuwa Mwakwere azuia barabara. Nani azuia barabara? Kwani azuia barabara ya babu yako mtu? Nasema kama viongozi wa Kenya siku hizi bwana. Hatuzuii barabara kujengwa, hata iliyopo iliidhinishwa na babu zetu.